Viongozi wawakilishi wa kike wametetea serikali kuhusu miradi ya maendeleo inayofanya mashinani, haswa ujenzi wa soko na nyumba za bei nafuu. Wakiongozwa na mwakilishi wa kike katika kaunti ya Taita Taveta, Lydia Haika, wanasema miradi ya nyumba za bei nafuu na ujenzi wa soko ni ishara tosha kwamba serikali inafanyia wananchi kazi. Aidha, viongozi hao wamesema wataendelea kumuunga mkono Rais William Ruto ili aweze kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo miradi ya barabara mashinani. Walikuwa wakizungumza huko Wundanyi wakati wa zoezi la uwezeshaji vikundi mbalimbali vya kijamii katika eneo hilo.
Wote tufanye kazi tukiwa serikali, na hiyo utaona kuwa maendeleo itakuwa kwa karibu, na rais wetu anatujali kama Wakenya. Maneno ya SHA wenzangu amesema, shule huko ametayarisha maneno ya affordable housing, walimu wameandika.
Nyinyi mnajua kuna wakati huko nyuma tulikuwa tunachagua viongozi, tunamchagua rais hatumuoni kwa macho, lakini huyu anatembea kila mahali na kila mahali akitembea anatembea kwa ziara za maendeleo. Hata tangu amekuwa rais alikuja hapa Wundanyi, tulishuka hapa Wundanyi na tukaenda kufanya mradi wa mambo ya stima.
Na kwa sababu anataka kazi yako iendelee, uendelee kufanya biashara yako. Na hiyo soko nimekuambia yenye itajengwa hapa ninafanana na kila mahali Kenya hii, kwa sababu anasema sisi wote ni Wakenya, sisi wote tunalipa kodi na sisi wote tutapata ile maendeleo ikiwa sawa, kwa sababu anatupenda tukiwa wote sawa.